E bana, sasa juzi kulikuwa na show kule Kigamboni, baadhi ya wasanii kutoka Wasafi walienda kufanya show pale, kulikuwa na Diamond, Zuchu, Dvoice. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana baada ya Diamond kumpandisha jukwaani mtoto wake NASEEB JUNIOR ambaye amezaa na Tanasha Donna. Lakini licha ya hivyo alipewa maiki akawa naimba, amewasalimia wana Kigamboni na vitu kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa wa Wasafi waliposti hiyo video. Nasoma baadhi ya comment hapa. Anaitwa Lo anasema kumbe da kuna watu weusi hivi kama huku Tukuyu, mimi nilijua watu wa da ni weupe tu. Anaitwa Ngosha anasema Diamond Diamond nakuita mara tatu. Huyo mtoto ana vinyama puani, upumuaji wake ni shida. Hiyo ni comment. Anaitwa Richard anasema kuna wanavyuo nimeona na Jumatatu wana testi. Alo, ngoja mtu anisumbue, mnajijua, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Mipasho anasema kama unaangalia hili jambo huku unatabasamu, hebu nipe tano. Huyu anaitwa Awa Tanzania anasema hichi kizungu eti anapiga badala ya piano, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Lucy anasema acha mpende tu huyu mtoto maana amejizaa. Huyu anaitwa Sarabia anasema hii nyimbo ilitoka niko na mimba jamani, nilikuwa nairudia hata mara 10. Huyu anaitwa Idra anasema ili mtoto linapendwa bwana, na emoji ya moto. Huyu anaitwa Onesmo anasema Onesmo mara kabeba mtoto, mara anaenda kubeba kofia, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Meg anasema acha mpende, umefanana sana. Anaitwa Kaira anasema Dingi kamwambia mwanae hebu twende ukaone ninakopataga hela. Huyu anaitwa Ba anasema Wakenya kama naona wakikenua meno. Huyu anaitwa Jamila anasema mtoto kajizalia mapenzi kwa baba yake. Huyu anaitwa Chuga underscore Savage anasema hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salamu, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Malibuka anasema safi sana. Huyu anaitwa TZ anasema katoto ndio kamefanya Kigamboni aisee. Huyu anaitwa Just Me anasema hii nyimbo kajitabiria aisee, baadhi ya mambo kama ya Harmonize. Huyu anaitwa Fundi Cherehani anasema Nasibu mdogo, angalia usije ukakuta wewe ndo pesa, na emoji ya kucheka. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamezi comment kupitia kile ambacho Diamond alikifanya. Alipanda stage na mtoto wake akiwaambia wasalimie wana Kigamboni, lakini pia alikuwa anaimba zile nyimbo za baba yake, yani kama vile ana vibe na vitu kama hivyo. Ni kitu kizuri na watu wengi wamependezwa nacho kwa sababu ni mara chache sana wasanii kuwapeleka watu wao stejini na vitu kama hivyo, ingawa ni watu wadogo, lakini mara moja moja sio mbaya. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.